Salimu katika jina la Yeshua aliye hai.
Heri utajiri wa dunia
Shalom watoto waliye juu.
ikoje jehanamu.
Nimekuja na somo le lai God rasi.
Heri wazuri wa dunia wala
Ulimwengu umegeukia mbali na Mungu wa mbinguni.
kuliko.
Wanadamu wamependa mambo ya dunia kuliko kumpenda Mungu. Wengi wanafuata injili za kupendeza miili yao, lakini zinaangamiza roho zao. Usimuone mwanadamu mwenzako akishika Biblia na kuhubiri kwenye njia ya nabii ama mtume ukamwamini. Maana mwanadamu ana tabia ya kubadilika. Kama Israeli, wale ambao kwa mkono wa malaika Yehova, Mungu wa mbingu na nchi, anagawanya bahari ya Shamu, wakapita katikati ya bahari. Maandiko yanasema kulikuwa huku na ukuta na ukuta, wakapita kwa nchi kavu. Bado ndo walifika mbele wakamtengeneza ndama. Kwa hiyo hawa manabii wote mnaowaona hawa hawatakufikisha mahali. Ni afadhali ukaamua mwenyewe. Mimi huwa natarajia kwamba ni heri mtu atupwe kuzimu ama aende mbinguni kwa maamuzi yake mwenyewe. Yaani lazima ugharamikie matendo yako wewe, lakini sio kwamba kwa sababu ya nabii aliyeelekezwa na tamaa za mali na shetani ndani yake kukutupa kuzimu. Kwa hiyo nataka nifafanue tofauti. Kwa nini huwa nasema Ukristo sio uungu? Kwa nini wanasema dini ya Ukristo sio dini takatifu na haitampeleka mtu mahali? Haleluya! Isai rai kai tiri mosaid. Mo glory rasika. Ni kwa sababu jibu tayari limeshatolewa. Kama unaweza kutafsiri hiyo lugha unaweza itafsiri. Ni kwa sababu utukufu wa Ukristo uko chini sana na ni mchafu. Ni saklai rasika. Ni kwa sababu utukufu wa Kikristo haupo. Utukufu ndo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika Wakristo hayupo. Haleluya. Yaani makanisa sasa hivi yamekuwa pango la wanyang'anyi. Ndipo malaika Mikaeli akaangaza na kusema, umeanguka, umeanguka Babeli, mama wa makahaba, umekuwa ngome ya kila pepo mchafu na kila ndege mwenye kuchukiza, na roho zidanganyazo zimewaingia wanadamu, nao wadanganya wenzao na kuwatupa jehanamu. Lakini njoo kwake aliye hai, naye anapaza sauti kutoka kwenye mlima wa Sinai ya kwamba tubuni dhambi zenu, nyosheni mapito yenu. Kila atendaye dhambi na agairi dhambi zake, naye aelekee katika uzima. Maana ipo siku utajibu maswali ya matendo unayoyatenda. Huenda sasa hivi unaishi kwa amani ya kitambo kidogo, na hata wenye dhambi hawananga amani. Haleluya. Kwa hiyo nataka nielezee kwa tofauti ya utakatifu na usafi. Tofauti ya utakatifu kaimasi modrai gaidasi. Utakatifu ni nini? Usafi ni nini? Haya ni mambo mawili ambayo yamekuwa yakitendeka kanisani, lakini yanafanya watu wengi wanatupwa jehanamu. Usidhani Mungu kwa wewe kwenda kanisani utaingia mbinguni. Hapana. Hapana. Na usidhani kwa wewe kuwa kwenye dhehebu fulani sasa ndio kibali cha mbinguni. Kanisa lishabadilika, sio jengo tena, bali kanisa ni mioyo yenu na miili yenu. Kama hamtagairi dhambi zenu na kugeuka, kama hamtatubu dhambi zenu kama Ninawi, kama hamtasafisha mioyo yenu, hamtasafisha vinywa vyenyu, msiwe mnatenda mabaya na kuwanenea wenzenu mabaya, kama moyo wako hautageuka uanze kuwasamehe waliokukosea, kama hautatoa hasira iliyojaa ndani ya moyo wako, kama hautafumbua macho yako uache kuwatazama manabii wa uongo, nami naishuhudia mbingu hivi leo ya kwamba ipo siku utasimama mbele ya hukumu, na ni hivi karibuni. Sio kwamba hukumu utakuja, hukumu inaanza kwanza kanisani. Lazima upanga ukate wenye dhambi na watakatifu.
Sio kwamba kila kanisa, sio kwamba kila nabii anayeinuka ametoka kwa Mungu. Sio kwamba kila mtume anayesema kwamba Mungu anarudi ametoka kwa Mungu. Sio kila matendo. Ndio maana ukipata mtumishi wa uongo unapata anafuatwa sana na wenye dhambi. Na unapata kwamba wenye dhambi wanashukuru sana kwa kuwepo kwake duniani. Ni kwa sababu dhambi yafurahia dhambi, lakini dhambi haifurahii utakatifu. Ndio maana wananichukia na kunionea, lakini afurahie na furahia katika dhiki zangu. Maana Paulo anasema furahini, furahini tena. Ninafurahi nikijua maana yake imenipasa kuchukiwa na ulimwengu mzima. Hata bado hawajanichukia, bado hawajanitusi. Wewe ambaye mnanitusi mnasema bado wewe ni mchache sana. Kuna wale watakaotafuta kuniua. Kuna wale watakaotafuta hata kunipiga tu marisasi. Lakini ahimidiwe Mungu, maana mimi I am immortal. Mimi sina mwisho, sina mwanzo, sifi. Hakika sifi. Ase glorious. Nela kaile isa. Maisa kaile isa. Mela kaile sia. Yaani ni kwamba tu tendo la Marekani New York, mimi kuuawa na jeshi la Marekani ni tendo tu. Najua kuelewa ni ngumu, lakini utaelewa kwa muda, maana huu ni unabii niliufumbua. Sasa kuuawa kule ni kutimiza tu unabii, lakini hakuna awezaye kuniua, awe rais awe nani awe nani. Hapana, hiyo wanaua hao wenye michezo michezo. Mimi hapana, mimi naweza nikaamuru moto ukaangamiza jeshi lote. Ndio maana chuki yenu hainisaidii. Nataka nifunze kuhusu utakatifu na usafi. Ukiona mahubiri yanakuchana sana, yanakuumiza, ndio yanakutengeneza. Njia ya uokovu lazima utaifuata na lazima utagharamika. Haleluya. Lazima ukae kadiri na mapenzi ya Mungu, maana siku ni za mwisho, hakuna siri tena. Kuna siku za mwisho kanisani na kuna siku za mwisho kwa ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima ndio maana kutakuwa na dalili ya vita, falme zitaondoka kupigana na falme. Hii mafuriko na matetemeko na nini, hizi natural disasters, hizi majanga zote mnazoziona hizi ni kwa sababu ya kanisa la mwisho kuinuka. Yaani ni kionjo tu kuonyesha Mungu ameghadhabika kwa sababu ya wanadamu kukaa katika dhambi. Kwa hiyo dhambi zenu zimepanda na kufika mbele ya kiti cha enzi, lakini Mungu aliye hai amegeuka uso wake ukatazama mataifa. Kwa hiyo anatarajia kuwaokoeni mataifa. Ndio maana anawapiga na mafuriko na mafuriko na mafuriko ili mjue kwamba sio kwa nguvu wala uwezo wenu, bali kuna yeye aliyekufinyanga. Mosa alikaila tiri bosai rika ramasika la malindre sai. Tunahubiri kwa ujasiri, nahubiri kitu kilicho hai. Nyosheni mapito yenu. Watu wengi ni wasafi. Usafi ni nini? Unatazama mtoto ambaye ametolewa abortion, mtu akiabort mtoto, ama mtu akifanya nini, ama mtoto azaliwe na afe, ama mtoto mdogo mchanga afe. Sasa anaenda mbinguni kwa njia gani? Anaenda mbinguni kwa njia inayoitwa usafi. Kwa sababu alikuwa macho yake ni masafi, mdomo ni msafi, masikio ni masafi, yani ni msafi. Usafi huo ndo unampeleka mbinguni. Lakini kwa wewe uliyezaliwa ukakuwa mkubwa, ukaanza kuongea, ukaanza kutazama, ukaanza kusikiliza, ukaanza kufikiria na kufanya maamuzi, wewe huendi mbinguni kwa usafi. Unaenda mbinguni kwa utakatifu. Mtu mzima anaenda mbinguni kwa utakatifu. Mtoto anaenda mbinguni kwa usafi. Haleluya, wana wa Mungu. My God, raisi lile drasai la trasi. Rika rabashika la malandria saka. Mila draisa God. Haleluya. Unaenda mbinguni kwa utakatifu, sio kwa usafi. Haleluya. Hey, say God. Hey, sai sai. Kwa hiyo tofauti ya usafi na utakatifu Ni kitu kimoja, ni kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Nilivyokuambia, watoto wachanga wanapofariki dunia wanaurithi ufalme wa mbinguni kupitia usafi. Lakini wewe na mimi, watu ambao wanaweza kuongea, mtoto ambaye anaweza kuongea anajua jema na baya, anaurithi kutumia utakatifu. Kwa hiyo jiulize, ni watu wangapi ambao unawajua wamefariki wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu? Hao ndo wameuona uzima wa milele. Lakini wengine hata hakuwa anaenda kanisani, hakuwa anakaa madhabahuni. Njia sio kukaa madhabahuni, njia ya uzima wa milele. Wala njia ya uzima wa milele sio kuvaa kwa kujisitiri. Njia ni utakatifu. Na utakatifu utajuaje unaishi maisha matakatifu? Utakapojawa na Roho Mtakatifu ndani yako, utajua kwamba ninaishi maisha matakatifu. Apewe sifa Yeshua. Mo la kai la Isa. Kila mtu aniaminie mimi hawezi akahukumiwa. Hakika na washuhudieni enyi wanadamu, aminini maneno yangu mtaokolewa. Msiponiamini mtaangamia. Maana mimi ndimi huo utakatifu, nijiekae tayari kwa ajili ya maisha yenu. Jitoeni nanyi mpate kuokolewa. Kumbuka kuna umilele, lakini duniani ni kwa kitambo kidogo. Kwa hiyo kuna utakatifu na usafi. Sasa mtu atauliza usafi ni nini na utakatifu ni nini? Utakatifu ni maisha matakatifu ambayo mtu anayaishi ndani na nje kulingana na kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani ya mtu huyo. Ndani na nje ina maana gani? Yaani ndani yako, watu wengi wanaishi maisha ya utakatifu wa nje, kama hii kanisa ya Holiness and Repentance Ministry. Hao sasa ndio clean, lakini they are not holy. Hakuna holy hapo. Maisha ya nje, mtu anavaa kwa kujisitiri, anafunga kitambaa, lakini hayo ni madogo sana. Yaani utakatifu ni mfumo wa maisha ya kiungu, yaani maisha, matendo mema na mazuri yampendezayo Mungu ndani ya mwanadamu na nje. Haleluya! Ndio maana Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Yese kalabasika labandresika. Tafsiri ya kwanza ni kwamba Joshua na nyumba yake atamtumikia Mungu na familia yake. Tafsiri ya pili ya kiroho ni kwamba Joshua na mwili wake, kwa sababu mwili ni nyumba, yaani nyumba yake, roho yake na mwili wake vitamtumikia Mungu wake. Mnanielewa vizuri? Sasa pia wewe unavyookoka, lazima mwili wako na roho yako vimtumikie Mungu. Mwili ni rahisi, unaweza ukaanza kujisitiri, ukaanza kuvaa vizuri, ukafunga kitambaa, ukaanza hausuki nywele. Kwa hiyo huu mwili ndo usafi, lakini roho ya mtu inasafishwa kwa kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani humo. Maana dhambi hazionekani. Nikikuuliza usherati unaonekana? Hapana. Wizi unaonekana? Hapana. Uongo? Hapana. Tamaa? Hapana. Yaani dhambi hazionekani, maana zinakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo wewe kuziondoa hizo dhambi ndani yako, lazima ujawe na nguvu za utakatifu. Yaani ujawe na utakatifu ndani yako, na huo utakatifu unameza hizo dhambi. Na usafi unakuja aje? Maana mtoto akiwa msafi anaingia mbinguni, lakini mtu mzima pasipo Roho Mtakatifu huwezi ukaingia mbinguni. Usafi wa mtu mzima unakuja hivi. Na kusomea Mathayo mlango wa 6 mstari wa 22. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Haleluya.
Yaani taa ya mwili ni jicho. Maana jicho lako likipenda kutazama video za ajabu ajabu YouTube, video za ajabu ajabu TikTok, hii mitandao ya kijamii kiwachafua chafua hivyo, basi jua giza limejaa hapa, limejaa paka ndani. Ukiona unamtazama nabii wa uongo na unaridhika, jua kwamba umejaa giza. Ukiona ya kwamba macho yako hayapati kumtazama Mungu na kumwelewa, umejaa giza. Haleluya. Ukiona dhambi, ukiona kama video za dhambi, vitu vya dhambi na ukavutiwa, unajua kwamba ukweli kuna uchafu. Dhambi inavutia dhambi. Ukiona mdomo wako unakuwa mwepesi kumtusi mtu, unakuwa mwepesi, roho yako inakuwa nyepesi ya kuweka hasira, jua kwamba kuna dhambi ndani yako, nawe sio mtakatifu. Kwa kuwa rikadi basika lemori masi, kwa kuwa ndani yako kikujacho ndicho kikutokacho. Huwezi ukajawa na chuki na ukatoa upendo. Huwezi ukajawa na zinaa na usherati na ukatoa utakatifu na kuridhika. No and never. Kwa hiyo usafi unakuja unapoanza kusikiliza neno la kweli na kulisoma. Lazima kila mtu awe na Biblia yake. Unalisoma neno la Mungu na ukilisikiliza, huo ndio usafi wako. Yohana 15 mlango wa 3, akawaambia mitume wake, ninyi mmekuwa safi kwa maneno ya kinywa changu, kwa mahubiri nayo wahubiria haya, ninyi mnakuwa wasafi. Kwa hiyo lazima uwe unasikiliza mahubiri na ukayatenda. Lakini ukikosa kuyatenda, utakuwa kama mtu anayepigia mbuzi gitaa. Utakuwa kama mtu ambaye anamwimbia kiziwi wimbo mzuri. Maana siku zimefika, asema Bwana, ndipo wanadamu watakimbia kwenye milima na mabonde wakitafuta uzima wa milele, lakini watahangaika, maana Mungu ataipa dunia kisogo. Ndipo mtakapomtafuta mwana wa Adamu. Tumieni nafasi hii ningalipo pamoja nanyi, maana sitakaa pamoja nanyi milele. Kuna wakati nitaondoka. Kama bado mna kiu ya kukaa na mimi, tazama narudi kwa Baba. Hosana wasika ragari wasi raida ya sika. Kunena kwa lugha sio kitu kigumu, na kujawa na Roho Mtakatifu sio kitu kigumu. Wewe amua kugairi dhambi zako na ukaungame, maana hasira ya Bwana imewaka kwa wenye dhambi. Ndio mnaona mafuriko, mnaona kila kitu. Ni hasira ya Mungu aliye hai imejaa, kikombe cha ghadhabu kimejaa. Ndipo malaika akapaza sauti na kusema, ondokeni katikati yao, enyi watu wangu, msije mkainywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, nanyi mkapokea mapigo yake. Ina maana ondokeni katika dhambi za makanisa, katika dhambi ya ulimwengu, nanyi jiandaeni kama kanisa takatifu. Maana mtakatifu hana magenge, mtakatifu ni mpole, ni mwenye roho ya utulivu, ni mwenye tabasamu na furaha. Mtakatifu ni mtu mwema, hana ubaya wowote, yeye husamehe, yeye husahau, yeye hana ubaya moyoni mwake, hana moyo msafi. Maana heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Na kumcha Bwana na kumsifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Wanyofu wa moyo ni watu ambao moyo wako unakuwaje msafi. Nimekuambia moyo uko ndani yako hauonekani. Kwa hiyo huo moyo unapaswa ujawe na Roho Mtakatifu ambaye haonekani, ili vishirikiane kwa pamoja nawe uwe mtakatifu. Yes, alakai dresa sabasi. Rakai godralima. Glory saliari masika. Haleluya. Lakini katika yote nalimuona Bwana upande wangu akinitetea. Mungu ametenda mangapi kwenye maisha yako? Ama shukrani yako ni kutazama tu manabii wa uongo? Amina, nabarikiwa sana na kupingana mtandaoni. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi wa siku za mwisho, hata wale ambao wanasema mimi najisitiri nafanya nini, wacha niwaambie, mtu ambaye anashiriki Kwenye makanisa ambayo ninyi mnaona ni ya ukweli, yanahubiri ukweli, mfano Holiness and Repentance Ministry, kanisa nyingine ni Kikosi Kazi, kanisa nyingine ni Ukweli Ministry. Mnaona watu wanajisitiri, wanavaa kwa vizuri sana, lakini ni wasafi, sio watakatifu. That is the difference. Mtu msafi anaweza akatenda dhambi na tena akaenda kutubu akasamehewa. Anaweza akatenda dhambi, lakini mtakatifu ni mtu ambaye dhambi inaondoka kwake daima na daima, forever and ever. Dhambi haitajwi katika njia za watakatifu, maana zimenyoka. Isaya akasema, tazama, nalikuwa katika roho, nami nikaona njia iitwayo utakatifu, hakuna wenye dhambi waipitao, bali ilikuwa ajili ya hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Maana hiyo njia hakutapita mnyama mkali, hakutapita simba wala mnyama mkali, bali ilikuwa ajili ya watakatifu. Jiulize, katika uokovu wako Mungu anaupenda? Jambo jingine jiulize, Mungu anapenda uokovu wangu? Hapana. Hiyo ndio jibu. Angekuwa anapenda angekujaza na Roho Mtakatifu, ama angekuwa anapenda angekufunulia maandiko ya ukweli. Wewe pia una nafasi ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Sio lazima mtumishi akuambie hivi hivi, mtumishi, hivi naliota nilikuwa na paa naenda. I am the mediator. Mimi ndimi Kristo, muunganishi wa Mungu na wanadamu. Nimekuja niwaunganisha na Mungu wenu. Nimeleta injili ya upatanisho, maana mwenye dhambi amekosana na baba yake aliyemuumba. Kwa hiyo nimekuja kuziondoa dhambi za ulimwengu kwa damu yangu, nami nitamiminwa kama sadaka ya kuteketezwa na sadaka, nami nitatolewa kama sadaka ya kumiminwa, ili ninyi mpate kukombozi, na mataifa pia nao wawe na sehemu ya kurithi katika ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni umesitirika mbali sana, na wenye dhambi wamejaa makanisani. Kanisa, mtavaaje kwenye nguo za aibu? Mtasukaje kanisani? Kama dhambi za nje zimekushinda, za ndani utaziweza? Sipo hapa kwa ajili ya kuhubiri kuwafurahisha wenye dhambi. Lazima mwenye dhambi akinisikiliza, lazima aumwe na moyo wake. Na hata yule Mkristo anayesema, oh, nimeokoka kweli, nimeokoka kweli, re-surprised. Brisakai. Mkristo anayesikiliza aseme sijawahi kuokoka. Ndio nimeanza uokovu. Haleluya. Sijawahi kuokoka. Kwa hiyo taa ya mwili, ukitaka kujua wewe ni mtakatifu, kuna mahali utatazama kitu hivi na unaona akiingia akilini. Unapita, unamuona kahaba, unapita hata pengine ako mbele, unatazama hivi na unapita, yani hauelewi kwa sababu dhambi ile imeshindwa kuingia hapa. Ndio maana kiroho mtu aliyeokoka anaonekananga anawaka macho kama miale ya moto huwa inatoka hapa. Akikuangalia hivi mtu aliyeokoka katika roho, akikuangalia hivi, kama ni mwenye dhambi akimwangalia hivi, utaona macho yake yanachomeka, maana moto unatoka hapa. Moto unawaka hivi. Maana Roho Mtakatifu si ni moto? Maandiko anasema Roho Mtakatifu ni moto ulao. Kwa hiyo moto ukijaa ndani yako, huo moto unatoka kupitia hizi milango na kupitia hizi milango na hapa. Huo moto unatoka. Ukiangalia hivi mwenye dhambi katika roho, ataona macho yako yanawaka kama moto. Na pia kuna shetani ni mjanja. Watu wengi wamekuwa wakiniambia, Bwana, nimeota kwamba nimemwona mtumishi fulani anawaka macho. Ukiona umeona mtumishi ambaye unamtazama umemwona katika ndoto na alikuwa anawaka macho, lakini macho yake ulipotazama ukaogopa, jua sio Mungu huyo, huyo ni nguvu za giza. Lakini ukiona anawaka macho na unafurahia, uko comfortable, jua ni Mungu. Maana yeye akiwa na shetani amepoteza ule uungu. Kwa hiyo ukimwona utaogopa, maana huyu sio mtu mzuri kwenye maisha yako. Lakini ukiona unakuona na unakuwa na furaha basi. Na katika roho midomo yao wanapoongea inatoa moto.
Ndio maana ukisema katika jina la Yeshua, ninakufunga wewe ibilisi, nami nakuteketeza, na kweli moto unatoka katika roho. Ndio maana kipofu wengine msishangae nikiponya vipofu wengine kwenye njia hii, nikitazama macho yake hivi na anafumbua. Maana Mkristo nimewambia macho ya mtakatifu sio Mkristo. Wakristo ni wenye dhambi kabisa, hata hawajafikia usafi. Ukimwangalia hivi na moto unaotoka hapa, utachoma mapepo ndani ya macho yake na utaona akifumbua macho naona. Haleluya! Kwa hiyo kuna tofauti. Usidhanie kwamba kama uneni kwa lugha ule ufalme huwezi ingia, lakini una bahati kama umekuwa msafi. Angalia tu maisha yako ya dhambi ya kale na uangalie ya sasa. Ukiona kuna tofauti, jua ya kwamba Mungu amekuokoa, lakini haujafikia viwango vya lugha. Haleluya! Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Mathayo 7 mstari wa kwanza. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Na tafsiri hiki, alafu nirudi kwa kile cha taa ya macho. Msihukumu. Kwa hiyo ukiongea madhaifu, ukikataza jambo mbaya ambalo mtumishi fulani analitenda, utasikia waumini wake wanakujia, usihukumu. Wewe ni nani? Wewe hata unajua kuhukumu ni nini? Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo. Ukitumia Biblia kuhukumu, hii Biblia itatumiwa kuhukumu wewe. Kuhukumu ni nini? Ni kumhesabia mtu dhambi. Na kweli kama ameenda kinyume na maandiko, unamkataza. Hiyo umehukumu sahihi. Biblia inasema msihukumu hukumu ya macho, maana Mungu anahukumu kimjazacho mtu. Ukiona nikiongelea mtumishi hapa, hata huyo mtumishi mwenyewe katika roho yake, ndani yake, kwa siri, anajua huyu mtumishi ameongea vitu vyote vya ukweli. Kwa sababu mimi na hukumu sio ninavyoona kwamba huyu ni mdogo, huyu ni mzee, huyu mimi na hukumu kulingana na Biblia, kulingana na kijaacho ndani ya moyo wake. Maana siku zote wanadamu wamempuuzilia Mungu na kuipenda dhambi. Lakini ole wenu, maana kitambo kidogo mtahuzunika na kitambo kidogo mtaomboleza. Wale wasioungama dhambi zao, ndipo mtakapofanyika aibu, nanyi mtalia kwa uchungu wa machozi, nanyi mtaomboleza mkimwita Mungu, hataitika. Yeshua yupo tayari kuwaokoa. Nami nimekuja kwa jina la Baba ili mpate kusadiki habari zangu ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Kama mniamini, aminini maneno yatokayo ndani ya kinywa changu, nanyi mpate uokovu wenu. Rabi, Rabi. Kwa hiyo msihukumu. Mwenye dhambi akitenda dhambi ndani ya kanisa, muhukumuni, aambiwe. Hakuna mambo ya siri, kwa sababu mtu akitubu dhambi huwa atubu kwa siri. Kwa hiyo wewe ukitenda dhambi lazima wakuanike. Ndio maana somehow kanisa la Holiness Independent Ministry linajaribu, maana ukitenda dhambi wanakuambia waziwazi. Hao ndo watu wasafi, ndio maana wanajisitiri, lakini hawaneni kwa lugha. Ni kamoja kamoja tu, maana bado walikuwa kwenye mchakato wa kusafishwa. Lakini nabii wao akapenda magari, pesa na mali, akatoka kwenye njia ya msalaba, akajipinda. Kwa hiyo baada ya kuwasafisha anataka kuwatupa jehanamu tena. Ameanza kuwachafua mwenyewe kwamba he is the mightiest mighty. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Na mimi siogopi nabii wa uongo yeyote mwenye level zozote za Freemason, siogopi. Hata serikali siogopi, kwa sababu mimi nafanya kilicho sahihi. Why should I fear human being? Kwa nini niogope mwanadamu? Kwani mimi ni nani? Yes, I KSC. Ni kwa sababu hamnijui, nanyi mtazidi kupofushwa msipoitazama nuru na kuikimbilia, mtazidi kuangamia katika dhambi zenu. Mbona mmeipenda giza wakati nuru inaangaza kwa mwanga? Kwa nini mmeutazama utukufu wa Mungu nanyi mkashindwa kuutendea haki? Nitamfananisha mtu ambaye ameuona utukufu wa Mungu akakosa kuutendea haki kama kipofu ambaye ameitwa kwenye matibabu ili apone, naye akasema sitaenda, bali nitajisaidia mwenyewe, ili hali haoni. Na aliposonga kidogo hatua mbili mbele, kulikuweko na shimo upande wa kushoto, naye alitumbukia humo, naye ataishi humo shimoni daima milele na milele, na moshi wa maumivu yake utapanda juu milele na milele. Ndipo watakapohuzunika na kuomboleza, ndipo watakapolia na kuomba rehema. Tubu sasa hivi, tubu dhambi zako wakati huu, nyosha mapito yako sasa hivi, maana saa imefika, maana muda umefika. Mungu anaunyakua ulimwengu, kanisa linaandaliwa la mwisho. Usikose kukua katika kanisa la mwisho. Kuna safina ya siku za mwisho ambalo ni dini ya utakatifu. Ingia ndani, ukae humo na ufate masharti ya humo, na utajawa na Roho Mtakatifu. Ukijawa na Roho Mtakatifu chini ya wahubiri wa ongo, leo utanena ramaseka lamaseka lema lemasi. Kesho utaamuka umevaa nguo za ajabu unaenda kuzimu. Maana ni unyonge. Tunajua mtu mnyonge huzaa mnyonge mwenzake, lakini mtu mwenye nguvu huzaa jitu lenzake. Ndio maana tarajieni mimi, sio mimi nitatenda tu miujiza hapa peke yangu, pengine nikiwa hai, lakini aminini mitume wangu na wanafunzi wenye hii channel watatenda miujiza mikubwa sana kama tu yangu. Ni kwa sababu gani? Chuma unaoa chuma. Mapepo yanakukabaje? Wewe ni tasa aje? Tasa tu aje na umeokoka. Wewe ni mgonjwa aje na umeokoka? Ah, hapana. Hujaokoka, kubali tu. Uzuri ndani ya Mungu unapita mali. Uzuri ndani ya Mungu una furaha. Kuna neema ambayo imejificha ndani ya uokovu wa kweli. Kuna neema ambayo huwezi kupata kwa ajili ya kuwa na pesa, huwezi kupata kwa ajili ya kuwa na gari. Kuna mema ndani ya Mungu, lakini lazima uchimbe ndani kabisa. Huku nje huwezi ukapata. Kipimo kile mpimiacho. Ina maana kabla uzungumzie Biblia kifungu chochote, kuwa makini sana umekielewa. Kwa sababu kuna siku ambayo mbele ya kiti cha enzi watu wataulizwa kwamba ulisema kifungu hiki na hiki kinasema hivyo. Je, mimi nilikuambia kinasema hivyo? Mungu anakuuliza. Sasa unatetemeka. Mtume wangu, mtume ndo alinihubiria, mhubiri ndo alihubiri. Mungu anakuuliza, nilikuambia hicho kifungo kinamaanisha hivi? Hakuna hukumu itakayotolewa kwa ajili ya mitume wapumbavu na wajinga na manabii wa uongo hawa wa duniani. Sio kwamba wale wanaotumia tu mafuta ya upako peke yake ndo waongo. Kuna waongo ambao wamefanana na ukweli. Hata kukitengenezwa na kitu fake, kuna ile fake ya mbali, kuna fake inakaribia original. Ndio hawa wahubiri ambao wanawaambia tubu, leo anakuambia tubu, anakuambia we utubu, amenyoa denge. Ina maana utatubu lakini utanyoa denge. Anakuambia utubu na ana chuki na kinyongo ndani yake. Haleluya. Ana hasira. Ndio uovu wa kanisa moja la Tanzania ambalo limepotea. Kwanza Kenya, muombeni Mungu sana awatume watendakazi, maana hii nchi imeshikwa na manabii wa uongo na maajabu, mpaka wa nje wanatumwa na ibilisi waje tu, kwa sababu wanajua aka ni kanchi kadogo, lakini shida. Ibilisi anajua hana bahati kwa kuwepo kwa Kenya duniani.
Ni ile tu hamjapata kutafsiri na kujua ufahamu wa Isaya 18 na maandiko mengi tu kwa Biblia. Isaya anatabiri kwamba jangwa limetoa maji. Ni jangwa la Afrika limetoa maji. Katika nchi hii maji, kisima kimelipuka kikubwa. Kuna nabii mmoja alisema ukweli ambao sijawahi kusikia kwa hawa watu, lakini alikuwa wa Marekani, alikuwa mzungu, alikuwa Black America, sio Jennings, sio hao wengine. Hao wengine hata Jennings mnadhani anahubiri injili ya ukweli yote? Hapana, neno moja moja tu, lakini pia yako na hakuna kitu hapo. Alihubiri vizuri chini ya Torati. Yaani injili yao sio ya uongo, lakini injili yao iko na uelewa wa juu sana wa maandiko. Ndio maana huu uelewa haukufanyi mtakatifu, haukupeleki mbinguni. Ndio maana ndani ya kanisa la Pastor Gino Jennings kuna watu wana madenge. Ndio maana nakuambia ni uelewa wa superficial, ni wa juu sana, sio ule wa ndani kabisa. So ukiingia ndani ya nyumba vizuri unahisi joto, lakini ukikaa nje ya nyumba hapo utahisi baridi. Hao ndivyo walivyo. Leo yuko kwenye dhambi, kesho utakatifu, lakini sana anang'ang'ania sana utakatifu mpaka sasa akapata Roho Mtakatifu, lakini mdhaifu. Kwa maana unapotenda dhambi na umejawa na Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu huwa anageuka na anakuwa mdhaifu, hakui na nguvu kama za mwanzo. Maana Mungu anapenda kutenda kazi yake katika utakatifu, huwa hatendi katika dhambi. Yaani akitenda katika dhambi ni uokovu tu, na tayari alisha kuokoa akakujaza na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niliwafunza ni wawili, mmoja ni Biblia, wa pili ni nguvu zitokazo mbinguni, ule upepo ulioshuka siku ya Pentekoste. Hiyo ndimi. Kwa hiyo ndio maana nakuambia kuna mbingu ya kwanza na mbingu ya pili. Kuna Mungu wa mbingu ya kwanza, Mungu wa mbingu ya pili. Na lazima wakae ndani yako wote, lakini Mungu ni mmoja tu, sio tofauti. Huyu Mungu wa mbingu ya pili ni katika umbile tofauti na wa mbingu ya kwanza. Yaani Mungu wa mbingu ya pili ni mwana wa Adam. Mwana wa Adam si ndio Mungu? Maana yeye ndio mwili wa Mungu. Yaani ni kama nawaambia Mungu ana mwili na ana roho. Ni kama tu wewe una mwili na una roho. Haleluya. Sasa roho yako na mwili ni tofauti, si ni mtu mmoja? Ndio ndivyo Mungu alivyo. Mungu pia ana mwili, ana roho. Sasa mwili wa Mungu ni mwana wa Adam. Ndio maana pia sasa, kwa mfano, watu wanaamua kuita mwili wako ya kwamba mwili wako unaitwa Yusufu. Wanaamua kuita roho yako Yusufu, lakini mwili wako sio Yusufu. Haiwezekani. Ndio maana mwana wa Adamu aliwaambia mimi ni Mungu, kwa sababu roho yake ni Mungu. Kwa hiyo roho na mwili ni mtu mmoja. Kama tu wewe ulivyo mwili na roho ni wewe peke yako, sio kwamba uko two in one, you are one. Haleluya. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako linatazama nini? Huwa unafanya nini? Huwezi kujua dhambi. Kuna dhambi ambazo hazijatajwa kwa Biblia, lakini hizo dhambi Roho Mtakatifu anazijua. Kwa hiyo jambo ambalo wewe usianze kufikiria dhambi inaweza ikakuwa nini, dhambi inaweza ikakuwa nini, hapana, utachanganyikiwa. Wewe lenga tu kitu moja, nijazwe na Roho Mtakatifu, ni kunena kwa lugha, nimeshinda. Mungu hakuepeshi kwa dhambi, bali anakutia nguvu ushindane na dhambi na uishinde. Ndio maana ninyi mnaomba vibaya. Bwana niepushe na uovu, Bwana niepushe na nini? Mwambie Bwana, najua dunia hii ni ya dhambi, lakini Mungu wangu, niko na nguvu kupita chochote, nami nitaishinda dhambi na kutua, nami nitatua Yerusalemu mpya, nikiwa msafi na mtakatifu kama wewe ulivyopaa. Haleluya! Kuna wengi wenu mnaonitazama hamtaonja mauti. Anakuambia ukweli, wengi wenu hamtaonja mauti, hutazikwa. Haleluya, glory.
Ndio mjue kitu nafanya ni sahihi na ni cha muda mfupi. Wengi wenu hamtazikwa. More glory mercy. Hamtazikwa kwamba kunawekwa mchanga unafunikwa. Hapana, wengi wenu hamtazikwa, mtaondoka tu kama mwana wa Adamu. Huo ndio unyakuo. Yaani kwa maneno mengine namaanisha unyakuo umefika. Sai. Angalieni mafuriko yalivyoifunika Nairobi. Angalieni tu mafuriko yalivyotembea. Hiyo ni ishara kubwa. Yaani jueni mnavyoona mafuriko hivyo, basi jueni unyakuo umefika. Jueni unyakuo umefika. Mimi sikukuja kuhubiri injili za kijinga. Watu wamehubiri anarudi anarudi ni kwa sababu ya theology. Jambo ambalo nilishangaa, theology wanafundisha ya kwamba kuna manabii wawili wa siku za mwisho watakuja kuokoa ulimwengu. Kumbe wanaangalisha watu kusubiri masihi wa kishetani. Yaani kuliko waambie watu Kristo anarudi wa mataifa, Kristo wa mataifa atakuja na atatukomboa. Wanaambia watu wasubiri masihi wa kipepo, Kristo wa Jehanamu. Yaani nilishangaa sana theology ilivyo ya mapepo. Na ndio watu wanaipenda kwamba mimi nimesoma, naitwa doctor, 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 stupid doctor. Hallelujah. Yaani wanawaambia kutatokeza manabii siku ya dhiki kuu. I was very, very shocked. Very, very shocked. Alafu jambo jingine ambalo nitawafunza, sio kila ndoto na maono uyaamini. Kuna ndoto za kuamini na kuna maono ya kuamini. I need you to be hardcore. Kuna maono ya saa zingine ya terrifying. Ti karabaya seka. Kuna maono unaweza ona ya kuogofya. Amka tu, sema na kukemea ewe ibilisi katika jina la Yeshua, ondoka kwangu. Hivyo sio kwa nimeona nimepaa nikaruka kaburi, sasa nikaanguka nikatoka kwa hiyo hiyo, achana nayo. Mwenye haki ataishi kwa imani. Andiko hilo linatimia kwako. Taa ya mwili ni jicho. Kwa hivyo jisafisheni katika maandiko, jiwekeni tayari, safisheni njia zenu, jiamsheni mkaogope dhambi. Jisititirikiribisaka dadrasai. Nakumbushwa muda wangu wa kuhubiri umeisha. Glory sailisa kila sai. Naambiwa my time imeisha. Asanteni sana. Nilikuwa nataka niendelee lakini muda wangu umeisha. Niko na muda maalum wa kuhubiri ambao inalingana utakavyojaa tu mahubiri, na naambiwa kata hapo. Hatufanyi mizaa, hatufanyi michezo. Tunazidi katika imani. Zidini sana kumwabudu Mungu. Penda ibada, mpende Mungu. Na Mungu hapendwi kama we unavyofikiri kumpenda. Mpende anavyotaka umpende. Yaani ina maana ukijawa na Roho Mtakatifu huwezi kuomba kila siku mpaka sauti ya jifunza. Baba, Baba, nakuinua, haleluya. Mungu hapendi hivyo. Mtu akianza tu kukufanyia ama unaona tu jaribu linakuja, utahisi tu sekrai masi likra masai la kaila tai, na unaanza kuambiwa vunja hiki na hiki na hiki, utakiona hiki. Hivyo hivyo ni inafaa ukue. Utakuwaje kwamba kila siku unalia tu, umenitoa mbali. Sasa mimi hapa niko nyumbani kijijini, kuna wachawi wengi, lakini hawajaisikia naomba. Lakini nikiomba tu mara moja, majini, manyoka, mashetani, manini, manini, imeangamia, kwa sababu huwa ninaamuru tu. Ndio ile pale ninaiteketeza na inaungua. Tena unakaa tu. Kuna wakati Mungu anataka usome Biblia, we unaanza kuomba. Kuna wakati inafaa ukuwe unaomba, we unaanza kusoma Biblia. Ukitaka kujua inafaa uombe, ukianza kusoma Biblia alafu Inakuanga hivi. Ukianza ta yaismasi, ta yaismasi, ta yaismasi, unaona sasa unashindwa kusoma, unataka kunena nena kwa lugha. Omba. Yaani ni ishara, omba. Kama ukitaka tena mola glory. Tete masia. Yaani kinywa kinabadilika, unajua sasa sio wakati wa kusoma Biblia. Na ukiona kwamba umeenda kuomba lakini hapa paungui. Mnanielewa? Ukiona umeenda kuomba lakini umepiga magoti lakini ujasiri haukuji, na hapa kwanza hapanzi ni kama moto, ni kama moto unajipika. Jua kwamba usiombe, nenda kachukue Biblia. Ukifunua tu mahali ambapo utapiga macho yako ya kwanza, soma hapo. Mahali ambapo utatazama ama kifungu kitakachokuja tu kwa akili mara moja tu, Malaki 3 mstari wa 4. Kitakachokuja tu, enda usome tu 3 mstari wa 4 peke yake. Sawa? Ama ukifungua tu Biblia, mahali utatazama pa kwanza, soma mistari mitatu, anza kutafakari. Sawa? Hivyo ndo nataka. Hivyo sasa ndo mtajawa mbio na Roho Mtakatifu. Na ukiona unaanza kuungua, ama ukiona kuna wakati Mungu anataka tu uimbe. Haleluya, glory masi. Hataki uombe ama usome Biblia. Kuna wakati anataka tu uimbe. Wale ambao mjajawa kwa lugha, inaweza kuwa hivi. Unaanza kuomba, Baba na kushukuru na kuinua katika jina la Yeshua. Umesa glory masi, umenikomboa. Haleluya. Alafu unajikuta unaimba. Imba sana, kwa sababu katika utukufu Mungu hushuka na anatenda jambo. Kuna jambo ambalo limehitaji tu atukuzwe na alitende. Halijahitaji kuomba. Ama kuna wakati unaweza enda unaomba maneno mbili na inaisha. Maombi yanaisha. Na unahisi kuimba. Ama kuna watu wanasema nikimaliza kuimba kuomba kuna wimbo inanikujia. Imba huo wimbo. Hiyo ndio majibu yako kwenye maisha yako. Ukimaliza kama katika jina la Yeshua naamini na kuomba, na iwe hivyo. Haleluya. Na iwe hivyo. Na wimbo inakuja. Sitawacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi. Sitawacha kumsifu aliyenikomboa. Mungu wangu wa ajabu, sitawacha kumsifu. Imba huo wimbo kwa ujasiri, utaanza kuona machozi yakianza kutoka. Huyo ni Roho. Hiyo nawafumbua macho. Huyo ni Roho Mtakatifu. Sita, hasa ukianza kuimba kuna wengine wataanza sita, cha naimba, unaenda ndani machozi yanakutoka, una si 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 sita acha kumsifu Mwokozi, Mwokozi. Utaimba unaona paka machozi yanakutoka hivyo. Ukiimba hivyo kama hujajawa na Roho Mtakatifu na ikianza si sita ha, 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 che, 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 anza sa, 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 sante, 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 sante. Utaanza kuona ujasiri ukipanda, ukipanda, sante, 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 na unaanza kunena kwa lugha. Hivyo ndo Roho pia anashuka. Ama ukiona umemaliza kuomba na unasikia kusoma Biblia, enda usome. Ama umemaliza kuomba na usikii kufanya kitu, enda ukae utulie. Utaanza kusikia ndani yako, utaanza kusikia ni kama kitu inakuja akilini. Unajua ya kwamba siku za mwisho zimefika. Haya, tamka kwa kinywa chako, Baba, ninajua nimesikia mahubiri yako. Na unasikia kwa ndani tu ya akili, na unasikia, je, unajua utakatifu wa Mungu na kanuni za utakatifu? Inatokea ndani kabisa, kwa sababu Mungu anajaza roho. Unamwambia tena, unaongea, unatamka tu kwenye chumba chako cha kwa maombi, ndio najua.
Basi zidi sana, niko pamoja nao. Asante. Basi hiyo ndio sauti inakuwa inataka kushuka na inaanza ndani ya akili. Ni kama mtu ameingiza haya maneno ndani ya akili yako ama ndani yako kabisa. Sio kwamba utasikia haleluya haleluya, niko hapa hapana, huyo sijui mimi Bwana niko hapa, hapana. Hiyo ndio muhimu kuliko kutumia mdomo. Mdomo unajidanganya ni wewe unatabiri. Mdomo ina level zake. Sio kwamba ukianza kunena kwa lugha utakuwa unatabiri. Jambo jingine, macho. Kuna macho pia. Macho saa nyingine ukienda kulala, ukifunika macho hivi, utaona kapicha kadogo kanaanza kukuja, ni kama kanakuja, wanakasongesha kasongesha, kanaenda, kanakuja, ni kama kamoto tena, kanafutwa tena, kanakuja, umefunika hivi, kanakuja, ni kama umeona vizuri, kanaenda. Jua kwamba unaashiriwa kwamba macho yake yanazidi kuwa mazuri. Yakiwa mazuri sana, unaona kama movie sasa. Una screen mtu kila kitu. Kila mtu atakuwa hivyo. Kuna level itafika mahali ni hivyo. Ama kama unanena kwa lugha utasikia ni kama unataka kuimba kwa lugha. Yes, go for it. Kama mneni, tafuteni sana kunena. Jambo jingine, swali lingine ambalo naweza jibu, ndoto. Ndoto, usiamini ndoto moja. Ndoto ina viwango. Kuna ndoto ya sauti. Utasikia ndoto, mwanangu, mimi nakupenda, mimi ni Bwana wa majeshi niliyokutokea, nami nitakutokea tena. Tazama, nimemtuma mjumbe wangu, naye atawaokoa wanadamu. Nami kama una swali kunihusu mimi, uliza Mungu, atakujibu. Mungu ni nani? Ni roho, roho ikae ndani yangu. Kwa hiyo hiyo roho ndiyo itakujibu tu. Enda tu, Bwana, huu ni mtumishi wako kweli. Tena usiende kwenye njia fulani watu wanaenda. Ni tena siku za mwisho imeandikwa. Enda tu, imeandikwa kwamba tafuteni ushauri kwangu. Bwana, sio kwa nguvu zangu wala uweza, bali ni kwa roho yako. Najua kwamba wewe ni kweli na wewe ndiwe kweli, njia na uzima. Nipe njia Baba. Nimemtazama mtumishi fulani fulani fulani, naomba nifunulie. Utaona usiku inakuja ya kwanza, na unamwambia Baba, wewe ni Mungu wa kuthibitisha. Nimekuelewa vizuri ama sijaelewa mahali, naomba tena unitafsirie ninaporudi kulala. Itakuja sasa tena kwa njia nyingine. Nasema Baba, hiyo ni watu ambao bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Nataka ujenge uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Tena unasema Baba, ningependa ya mwisho tafadhali. Hivyo utaona tena inakuja. Asanteni sana, mkapate kubarikiwa. Basi somo hivyo. Kama kuna swali acha kwa comment, alafu nitazidi kuwafunza mengine. Asanteni sana, mkapate kubarikiwa.